Tumekuwa na mafunzo ya siku 5 hapa Zanzibar kwenye mradi ambao unalenga kuwasaidia wananchi katika masuala ya kilimo kwa ujumla, lakini pia wakiangalia masuala ya kilimo kwenye mazao mbalimbali ikiwepo na migomba, lakini pia kuangalia masuala mazima ya jinsia na mgawanyo wa majukumu katika hizi shughuli za kilimo. Kwa hiyo kwa muda wa siku 5 tumekuwa na haya mafunzo ambao tumeweza kushirikishana na wataalamu wa kilimo pamoja na mifugo kutoka katika maeneo ambayo mradi unatekelezwa. Tumeweza kujenga uwezo namna mbalimbali ya uanzishwaji wa mashamba darasa na zile mbinu muhimu ambazo zinatakiwa tunapoanza uanzishaji wa mashamba darasa.
Au katika darasa hili tumeweza kujifunza namna ya kuwawezesha wanawake, yani to empower women, lakini vile vile bila kuacha nyuma na wanaume ambao wanaweza kuwasaidia wanawake katika harakati zao mbalimbali za ukulima.
Na hii leo toka tarehe 24 tupo Kizimbani kwa mafunzo haya zaidi ya kuhusu zao la migomba. Na hii leo tupo sehemu ya mwisho ambayo tupo hapa Dongongwe ili wakuja kujifunza vitendo zaidi kwa kuona shamba la migomba lilivyo. Na baadhi ya hapa tulikuwa na wanakikundi wenyewe pamoja na wawezeshaji ambao tulioshiriki hapa katika hii sehemu. Kwa hiyo tumeona na tulifundishwa matatizo yaliyokuwemo kwenye migomba, pengine kuna maradhi, jinsi gani vya kulima hili zao. Ingawa tunajua lakini elimu haitoshi.
Katika utekelezaji wa huu mradi na vile tulivyokuwa tukitoa elimu kwa wakulima, tukagundua kwamba kuna mabwana shamba wengi au mabibi shamba bado hawana taaluma nzuri ya jinsi ya huu mfumo wa shamba darasa unavyofanya kazi. Kwa sababu lengo la mradi pia katika shamba darasa ni kuhusianisha masuala ya kijinsia, ambapo kuangalia mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume na pia makundi mbalimbali ambayo yapo katika jamii. Kwa hiyo kwenye mashamba darasa haya pia tunataka tunavyoanzisha shamba darasa fulani labda linahusiana na zao fulani, basi tunatakiwa tujue pia mgawanyo wa majukumu, sawa, ili kuweza pia kusaidiana katika kupunguza gharama, na pia hawa wakulima wanapata baraza la kuweza kujadili changamoto zao mbalimbali ambazo zinawakabili sio tu katika uzalishaji, lakini pia katika changamoto mbalimbali za kijamii na kiuchumi.